Shalom, shalom mpendwa mtazamaji wa The Heaven Eye Ministry. Mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana Prophet Boniface A. Mwambyalo. Leo ni siku nyingine tena mpendwa katika Bwana. Pia na furaha sana na kufurahi baadhi ya watu mlionipigia simu na kunitumia message kwamba baada ya kupata zile tiba kupitia neno la Mungu ambalo nalitoa hapa, mnapona na ndugu zenu wanapona na mnabarikiwa sana. Na nashukuru wengine ambao mnatutumia baadhi ya sadaka, tunaenda kuwaona wagonjwa wengine, tunashukuru pia. Na nimefurahi sana wale watu ambao mnatoka nje ya Tanzania ambao mnasema mtapataje tuliowatumia pia na baadhi ya hizo dawa ambazo zime na kutoka kwa mpako wa mafuta wa Bwana ambaye ni mimi hapa Boniface A. Mwambyalo. Tunawashukuru ni sana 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 ambao pia mnatangaza neno la Mungu popote pale duniani kupitia The Heaven Eye Ministry. Tumeona group mlioyatengeneza kwa ajili yetu, tunawashukuruni sana. Leo ni siku ambayo pia tunaendelea pale tulipoanzia kwamba wiki zile zilizopita kwamba aina tano za mapepo na aina tano za uchawi. Mpendwa, tunaendelea. Leo tupo katika pepo la tatu ambalo jina lake linaitwa Ban Hubal. Ndo aina ya hilo pepo, jina lake linaitwa Ban Hubal. Wapendwa wengi wanakuwa wanahangaika sana sana sana. Hii tuliamua kuifanya research sana kiroho zaidi, tulizama kiroho zaidi. Kwa nini wapendwa wengi wanakuwa makanisani, wanakuwa mguu nje mguu ndani? Kwa waganga wapo, kanisani wapo, nini shida? Tukaona ya kwamba wapendwa wengi hawasomi maandiko. Ila kabla hatujaendelea na hili pepo aina ya Ban Hubal, naomba tumkabidhi Mungu aweze kukufunua na kukufungulia wewe masomo haya na mpaka nitakayoweza kukueleza uweze kukielewa na kukifanyia kazi na kuwasaidia wengine wakakifanyia kazi. Tuombe. Baba mtakatifu, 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 Baba yetu uliye mbinguni, maana jina lako ndo tunalitukuza kila leo, kila kukicha. Tazama mtoto huyu anayetazama video hii ana matatizo Jehova, hajui wapi akapone. Ameenda hospitali wameshindwa, ameenda kila sehemu wameshindwa, lakini kupitia mpako wa mafuta wa Bwana Prophet Boniface A. Mwambyalo anaenda kufunguliwa, anaenda kupona, anaenda kuiona kweli ya Mungu, anaenda kuiona njia ya kweli ya kwenda mbinguni, anaenda kutazama ukweli, mwanga wa Mungu wa kweli kupitia The Heaven Eye Ministry. Tazama Baba, mtoto wako huyu ameachika, haolewi, kila anapokuwa na wanaume wanamwacha, hajui sababu ni nini. Ni mzuri, ni mrembo, ana kila sababu za kuitwa mke, lakini hafanikiwi kuwa mke. Lakini leo anaenda kuwa mke na anaenda kuolewa na watesi wake wanaenda kushuhudia ndoa yake. Tazama kaka yangu huyo anayetazama, kila mwanamke anayekuwa naye anamwacha, anaonekana yeye mkorofi, anaonekana yeye ndi chanzo cha matatizo, wanawake wote wanamwacha. Lakini leo anaenda kupata mke wake wa kudumu wa kuzeeka naye kupitia jina la Yesu, kupitia The Heaven Eye Ministry. Jehova, mtazame bosi huyu, alikuwa anamiliki makampuni, lakini leo hakuna chochote anachokimiliki, vyote vimeteketea, amebaki na mawazo, hajui wapi kwa kukimbilia. Lakini kupitia The Heaven Eye, mali zake zote zilizopotea zinaenda kurudi, uchumi wake wote ulioshuka unaenda kurudi katika jina la Yesu. Na mkabidhi mtoto wako huyu, baada ya kusoma neno hili akawe balozi mwema na mzuri kupitia The Heaven Eye, kutoa shuhuda ya kile anachokiona machoni pako Baba Jehova, kupitia The Heaven Eye Ministry. Kuomba na kushukuru, amen. Mpendwa, tukaongozane kwa pamoja kumjua huyu sasa Jini Banu Hubali. Na furaha sana kuona watu wengi wanabarikiwa na yale ambayo tunawafundisha kupitia jina la Yesu. Sasa pepo huyu ambaye anaitwa Banu Hubal, nitaenda kukusomea mpendwa, kwa sababu naviorozesha sana ili nikuelezee kwa undani zaidi. Pepo huyu aina ya Banu Hubali anasema ya kwamba pepo huyu mara nyingi huwa ni hatari sana katika mapepo wabaya sana. Huyu ni pepo aina ya Banu Hubal. Mpendwa, pepo huyu ni hatari sana Banu Hubal, kwa maana pepo huyu anapoingia katika mishipa ya mwanadamu, cha kwanza huingilia katika masikio ya mwanadamu. Baada ya kuingia kwenye masikio ya mwanadamu, pepo huyu anaenda kukaa katika tezi, na tezi hizo ambazo zinaenda tezi kiongozi katika mfumo wa ubongo wa mwanadamu, zile tezi kiongozi ambazo zinapatikana chini ya ubongo. Sababu hiyo inasababisha ubongo kufanya Kazi yake isiende vizuri. Yaani anapoingia pepo huyu, ona mpendwa, pepo huyu unatumiwa, anaenda kukaa kwenye ubongo wako. Ndio maana sasa ukikumbwa na pepo huyu unakuta kama ni mtoto mdogo anaanza kukumbwa na degedege. Kama ni mtoto mdogo anakuwa anaanguka mara kwa mara kama kifafa. Na pia pepo huyu ndiye anasababisha mtoto kuonekana kama tahira, anaanza kutoka udenda. Watoto, ukiona mtoto labda anakuwa kama ana upungufu wa akili, basi ujue anakumbwa na pepo huyu. Ikionekana hospitali hawaoni ugonjwa. Lakini mpendwa, utajuaje dalili za mtu aliyekumbwa na pepo huyu ambaye anaitwa Banu Hubal? Dalili ya kwanza anasema ya kwamba utaona kusababishwa kichwa kuwa kizito, kama ni mtu mzima, sio watoto tu peke yake, mpaka watu wazima, kwa sababu unaweza kusema mbona mtu huyu anachanganyikiwa siku hizi kama amechanganyikiwa, unakuta umetupiwa pepo la Banu Hubal, kupoteza kumbukumbu, kichwa kuwa kizito. Pia mtu anayekumbwa na pepo hili, dalili ya kwanza ndo kama hiyo, kichwa kuwa husababisha. Ngoja nikusomee kidogo nilipoandika. Anasema ya kwamba husababisha kichwa kuwa kizito, na pia muda mwingine husababisha kujaa maji katika kichwa. Ndio unaona wengine wanawekwa kanyola hospitali, zile kanyola inaanza kuvutwa, kama ni mtoto maji, kichwa kinakuwa kikubwa. Huyu ni pepo anayeitwa Banu Hubal. Na sababu ya pili, husababisha ulimi kuwa mzito, hata macho kuona maluelue. Yaani ulimi kama ni mtoto au ni mtu mzima, ndio vile kuona mtoto mwingine mpaka anakuwa bubu. Huyu pepo anaitwa Banu Hubal. Na dalili ya mwisho ambayo ni ya tatu, anasema ya kwamba husababisha kukosa kumbukumbu sahihi, kupata usingizi na kukosa kabisa hamu ya kulala, kukesha usiku. Na ukikumbwa na pepo huyu, kwa hiyo unakuwa muda mwingi ni mtu ambaye unakuwa unapepesa macho, hata ukilala upate usingizi. Pepo huyu ni mbaya sana mpendwa, lakini Mungu ametuonesha katika Ezekieli, ameshaeleza ya kwamba kuna miti. Yani kwenye Biblia, ukisoma Biblia kama gazeti mpendwa, huwezi kuelewa chochote, lakini ukizama kiroho ndani yako ukaamini kilichoandikwa kwenye Biblia na ukakivaa kiroho zaidi. Hapa naongelea kiroho, siongelei maandishi. Unaweza kuwa mstari mfupi, lakini kwenye Biblia una maana kubwa na una ufafanuzi mkubwa. Mpendwa, Mungu amesema tumieni, nimewapa miti na matunda yake, matunda mkayafanyeni kama chakula na majani yake mkayafanye kama dawa. Watu wanaona kunywa dawa za miti ni dhambi, na ndio maana wacha nikusomee mstari mmoja kwenye Yohana. Anasema ya kwamba Yohana mstari wa kwanza sura ya 8 na ya 9, anasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na wala kweli haimo ndani yetu. Ukienda mstari wa 8 anasema ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wetu wote. Sasa Mungu mwenyewe anajua kwamba wanadamu wanaigiza kujifanya sio, yani mtu anajifanya yeye sio mwenye dhambi, wakati Mungu anakwambia unajidanganya, sio dhambi. Ameshakuambia tumia mti, matunda ukafanye chakula, majani ukafanye dawa. Leo unaona dhambi, na yeye amekwambia kwenye Yohana, Mungu huyo huyo, tukisema tu hatuna dhambi unajidanganya. Upo wapi mpendwa? Upo lazima mwanao ndugu yako ateketee kwa kitu ambacho unajua kwenye maandiko kipo. Unaruhusu mapepo yakatawale familia yako, unaruhusu wachawi wakatawale familia yako. Wacha tukaangalie tiba ya huyu pepo aina ya Banu Hubal. Pepo huyu basi anatibika kwenye hivi vitu nitakavyokutajia, viandike, na kama huwezi unaweza ukatutafuta tukakuombea na ukapona, ukaepukana na hizi shida za mapepo wabaya, uchawi mbaya ndani yako. Na kutajia ya kwanza, katafute Mayatu; ya pili katafute Marquis Alas, alafu ya tatu tafuta Hilba. Hii ina tiba mbili ndani yake. Hiyo ni katika tiba ya kwanza hiyo, katika huyo pepo ana tiba mbili. Kwa hiyo tiba ya kwanza ile ambayo sasa utatwanga na utachanganya na mafuta ya mnyonyo. Na ukishachanganya na mafuta ya mnyonyo hivi vitu nilivyokutajia, cha kwanza kabisa utakuwa ukishayachanganya ukitwanga unakoroga ndani ya yale mafuta ya mnyonyo, kwa sababu ukishayachanganya unakuwa unapaka, unachua mwili sana sana kichwani, mwili wote. Kwa hiyo yule pepo, kwa sababu aliingia kama kwenye njia za masikio, anakuja kutoka. Na kila unachokifanya kataje jina la Yesu mbele, amuombe Mungu sana akuepushe na hawa wapendwa. Uchawi upo, mapepo yapo. Pia Mungu anasema imani pasipo na matendo imekufa. Wapendwa wengi hawana imani, wanaamini miujiza. Wapendwa, uko lazi kufanyiwa miujiza, nikutoe sabuni, nikutoe wembe, nikutoe kisu, ndio unaona miujiza. Mungu ameshatuelekeza kwenye Biblia. Na tiba ya pili kwenye huyo pepo ambaye anaitwa Banu Hubal, utaweza sasa tiba ya pili ndani ya huyo pepo anakwambia ya kwamba twanga Anakuambia chukua ya kwanza kabisa, chukua kaldali, alafu chukua na kamuni askwadu, alafu utachukua na ishkwiz milbu na samli. Pia utachukua punje za njugu, njugu hizi ambazo nafaka tunakula tunazipanda, najua unazijua, na majani 7 ya kunazi, kunazi, majani 7 ya kunazi. Ukishatwanga hivyo vyote, vichukue kwa pamoja, vichemshe, alafu unywe siku 28. Ukishakunywa siku 28, usiache hata mara moja pendo, kwa sababu huyu pepo ni mbaya sana. Kunywa hivyo usiache siku hata moja. Kama ni mtoto mnyweshe siku 28, usiache kumnywesha hata siku moja. Mpendwa katika Bwana, naamini Yesu na Mungu hawatoacha kutu. Mungu wetu si kiziwi, Mungu wetu si kipofu. Mungu anaona, Mungu anasikia, Mungu anatenda. Ukitumia hivi unaenda kupona mpendwa katika Bwana. Basi mpendwa, wacha nimshukuru Mungu pamoja na wewe, nikushukuru ya kunisikiliza na kujua na kufunguliwa. Na napenda kama kuna upepo liko mbele yako halitaki uelewe hichi, linakuwekea maruweruwe, katika jina la Yesu nalitoa. Nashukuru sana ambaye wewe uko nje ya nchi ya Tanzania, ya Afrika, pia unatutazama, unatufuatilia, na wale ambao mnatuma sadaka tunawashukuru pia, kwa sababu tunasaidia watu mbalimbali. Na pia nachokusii wewe mpendwa ambaye kama uko mbali unahitaji pia labda kufanyiwa maombezi, unaweza kufika hapa kituoni kwetu. Tunafanya maombi kila Jumapili na Ijumaa na Alhamisi na Jumatano, basi na tufanye Jumanne na Jumamosi na Ijumaa. Kwa hiyo tunafanya sana maombezi ya watu. Karibuni sana. Pia tuna watu wanabarikiwa, watu wanapona. Tunakualika pia na wewe mpendwa ambaye unatutazama kupitia The Heaven Eye Ministry, tunakukaribisheni sana. Kuna watu pia hapo tupo nao wanafanya maombi muda wote. So unakaribishwa sana kupitia mimi Prophet Boniface A Mwambyalo. Wacha tumkabidhi Mungu kwa somo hili, na tumefikia mwisho, na tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Mungu, uliniumba na ukanileta kwamba kusudi lako nilitekeleze mbele ya hawa watoto wako. Mimi pia Bwana, pasipo wewe mimi si kitu. Umepandikiza kitu ndani yangu ili niweze kuwafikishia hawa wanaonitazama leo. Jehova, nakushukuru kwa huyu ambaye leo ameenda kufunguliwa Baba. Nakiri ya kwamba wewe ni muweza, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Shalmajile. Ulimtuma mwanao Yesu, alimwaga damu yake pale Kalvari kwa ajili ya huyu anayenitazama akaweze kupona leo hii. Naona kweli ukuu wako Mungu ndani yangu na ndani ya huyu anayenitazama. Wengi Baba wanapiga simu wanabarikiwa, si mimi Bwana, ila ni nguvu zako na uweza wako Jehova. Leo huyu alikuwa hajui cha kufanya juu ya mtoto wake, alikuwa anaumwa, amehangaika na mtoto wake, lakini leo amejua tiba na dawa ya kumponya mtoto wake. Mungu, nashukuru pia kwa kunifungua mimi kumuonesha mtoto huyu, dada huyu ambaye anatazama kupitia The Heaven Eye Ministry kumtibia mtoto wake. Nikiomba na kushukuru na kabidhi madhabahu hii mikononi mwako Jehova, ukawafungue zaidi zaidi watoto wako hawa waweze kuinuliwa na kujua ukuu wako Jehova. Nikiomba na kushukuru naenda kusema amen.